Hakuna kitu kwa katiba ya ODM inaitwa de facto ODM party leader. Party leader ni mmoja, ni Dr. Oburu Oginga, na huo ndo mzee tuko saa nyuma yake, na chairperson ni mmoja, Wanga. James Orengo, si tunawaambia you and your brigade ship out if you can't be in. You just ship out of the ODM party. Kwa JKL ulisema you will make the hard decision. Hiyo hard decision ndo sisi tunataka you make it. Kwa majina ni Brian Shemo Wino, ODM Nairobi Youth Leader. Kenye imenighadhabisha sana ni hii mambo ya Governor Orengo. We want to tell Governor Orengo to leave ODM issues to the ODM people. Our chairperson Gladys Wanga has been active na amefanya chama imekuwa vibrant sana, na hata ukiona kwa performance za county, county yake inakuwa kipaumbele sana, inakuwa number one. Kwa hivyo Bwana Orengo, wacha kubishana na chairperson wetu na wacha kutukania chairperson. Tunasema nyinyi kama waasi mlisha waasi chama, tunaomba mtoke, muache kuongea saa yote mambo ya ODM. Tunaomba mtoke kwa chama, mtuachie chama iendeshwe na viongozi wa chama. Chama yetu sasa iko stable, na when the ship is stable, nyinyi mwenye mlikuwa mnajaribu kuirock mnashindwa how the ship is stable. ODM is a stable party under the stewardship of party leader Oburu Odinga and our chairperson. Kwa hivyo wachana mambo ya chairperson wetu kabisa, tunaomba don't discuss her in your matters anywhere concerning the party of ODM because anaiondesha vizuri sana, na bado ukiona anaondesha chama vizuri na anaondesha county vizuri. Wewe rudi fanyia wanasiasa kazi. Kwa hivyo wachana na chama yetu kabisa kabisa kabisa. Our chairperson is a strong lady na vibrant, and that's why the party is being vibrant everywhere. Ukiangalia kwa the by elections zote zenye zilikuwa, hakuna mahali penye wewe Orengo ulitusaidia kucampaign, hata Ugunja hukutusaidia kucampaign. Our party chairperson was everywhere campaigning. Alikuwa Ugunja, he delivered. Kasipul, he delivered. Magarini, he delivered. And the wards by elections. Kwa hivyo achana na our chairperson, tunaomba na nyinyi tulishawapea ruhusa muondoke kwa chama. Hii mambo ya kwenda kotini left, right and center haitasaidia. If you feel muna nguvu sana, tokeni kwa chama, muform your new outfit yenye ni Linda Mwananchi, muendelee. Sisi chama yetu itaendelea.
Watu wanajiuliza Orengo anaulizana nini na Gladys Wanga? Orengo hataki kiti ya chair, Orengo hataki kingine. Alisema yeye kwanza ni de facto ODM party leader.
Hakuna kitu kwa katiba ya ODM inaitwa de facto ODM party leader. Party leader ni mmoja, ni Dr. Oburu Oginga, na huo ndo mzee tuko saa nyuma yake, na chairperson ni mmoja, Wanga. Kwa hivyo Madam Gladys Wanga ni mama strong na ni part ya wale wenye wanafanya hii chama inasimama. Kwa hivyo Orengo hizo vituko zake zote za de facto party leader, mbona hajafanya kitu yoyote hata Siaya? Kwa hivyo ache kubishana na mama juu mama ameshamshinda. Mama amedeliver viti za by election, mama amefanya chama iko mbele. Sasa ukiona juzi mkutano zote za chama, unaona chama iko imara, kuanzia tukuwe na ma youth convention, tukuwe na SDC, the party leadership ya ODM yote iko imara na imefanya chama iko imara. Si chama yetu tunataka tu iko imara, na tumejua hii umaarufu tutachukua viti pia mingi hapa Nairobi. Kwa hiyo kwa kuwa strong and our chairperson and party leader. Alafu kitu kingine nataka kusema, hii mambo ya mafuta hii mambo ya mafuta wasilete mambo ya Rais William Ruto. William Ruto anaenda kuongoza awamu yake ya pili. Maendeleo iko. Saa hii ukiangalia hata ukiongea mambo ya ushuru, Rironi Road inajengwa, affordable housing zinasimama, kila kitu inasimama, chakula ziko. Kwa hivyo mambo ya mafuta ni kitu kidogo yenye ilikuwa duniani, na isilete mtu asiende anataka kuincite his tribal cocoons. Ukiangalia nchi mzima ni sehemu moja tu ya nchi ndio ilikuwa na maandamano. Kwa hivyo sisi tutaki hiyo incitement, so tunataka nchi ikuwe peaceful, na wakiwa na manifesto wakuje wauzie wananchi, waache hizi blackmail. William Ruto manifesto yake sasa inaenda kuwa kwa blueprint na.
Na practical. Practical ni manyumba zinasimama, affordable housing. Practical ni Rironi Road. Sasa ukitaka kwenda unaenda Nakuru highway. Tinga tinga ziko kwa barabara, ujenzi zinaendelea. Ukiingia Nyanza, ujenzi zenye zilikuwa zimepotea. Rural electrification inaendelea. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunasema msimamo wetu ni ile two term. Wewe ukisikia wewe ni mwana ODM na hutaki two term, ondoka. Kama ukina Orengo, Babu Owino, waondoka form, waache kutumia jina ya Raila kwa platform zao. Ni hayo tu nasema.
La mwisho kuhusiana na masuala ya mafuta, nimeona ODM strongholds hakukuwa na maandamano. Ni ishara gani? Niliona Kisumu watu walikuwa wanaendelea shughuli zao, niliona wapi Migori, Siaya, Homa Bay, Mombasa, wapi mambo yalikuwa kawaida.
Hata Mombasa.
Hii ni ishara gani?
Hii ni ishara ni nchi imeungana, tunataka peace and prosperity. Si kila kitu kwa nchi inataka maandamano, inataka tuangalie what is the cause na tukae tu offer solution. Ndio kwa maana sisi tulikuwa tumetulia kama stronghold za ODM, na ukaona mtu mmoja alitoka hapa nchi akisafiri kwenda UK, aliincite watu ndiye akaenda UK. That's why unaona mahali unachoma gari ya mtu kwa nini? Hiyo gari ni ndogo, si public transport. Watu wa hudumu wa matatu na truck drivers ndio walisema wanagoma. Mtu wa gari ndogo akiwa na gari yake anafanya errands zake, mbona muende muchome? Na ni mali moja. Ukiona Kenya mzima kuanzia Turkana tu mwisho Mombasa tu mwisho Namanga, hakukuwa na maandamano. Inakuonyesha Kenya we are peaceful na tunataka peaceful transition yenye William Ruto akule awamu yake ya pili, akule two term yake, juu ameshaonyesha anafanya kazi. Hao wengine hawana agenda, ni ukabila, kuitana cousin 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 cousin, ukabila. Si tunataka mtu wa maendeleo na ameshafanya kwa blueprint na practical.
La mwisho, mpe ujumbe Mheshimiwa James Orengo.
James Orengo, si tunawaambia you and your brigade ship out if you can't be in. You just ship out of the ODM party. Kwa JKL ulisema you will make the hard decision. Hiyo hard decision ndo sisi tunataka you make it. Ani hayo tu.